Mtazamaji, karibu katika udondozi wa magazeti. Mkononi na gazeti la Jambo Leo, Habari Leo na gazeti Majira, Raia Mwema, gazeti Uhuru pamoja na gazeti la michezo la Dimba. Nikianza na gazeti Jambo Leo, wao ukurasa wa kwanza, habari kuu inayoongoza gazeti hili wanasema kauli ya Dr. Magufuli Kagera yachambuliwa, ni ya waathirika kujengewa nyumba, kulima chakula, aungwa mkono kwa kuwa mkweli, wengine wanuna. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Bosi mpya TANESCO aanza kazi rasmi. Habari inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Jambo Leo. Lakini hapa mbele kuna habari picha ambayo inaonyesha madaktari bingwa wa upasuaji wa kifua, moyo na mishipa ya damu wa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI Dar es Salaam, Wambura Wandwi na Hussein Hassan wakimfanyia mgonjwa upasuaji wa kuunganisha mishipa ya damu kwa ajili ya kusafisha damu kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo hapo jana. CAF sasa yaishi kwa michango. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Serikali yafuta posho za vitafunwa. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini pia gazeti hili limeandika kuhusu Zitto alia na upungufu wa chakula nchini. Kiongozi ni habari inapatikana ukurasa wa 2. Waziri mkuu ahojiwa polisi, ni Benjamin Netanyahu bibi amehojiwa polisi pamoja na mke wake Sara kwa tuhuma za rushwa. Habari hii utaipata ukurasa wa 25 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari Leo wao ukurasa wa mbele wanaandika Moi yaelemewa na majeruhi wa ajali, yaomba hospitali zaidi ya 4 za mifupa zijengwe da. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Majaliwa afuta posho za vitafunwa za mabilioni, pia zimo za mazingira magumu Kinondoni yaongoza. Habari inapatikana ukurasa wa 3, ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Polisi kufukua kaburi la binti aliyezikwa kwa siri Arusha. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 25 wa gazeti la Habari Leo. Majira wao ukurasa wa mbele wanasema miaka 53 ya mapinduzi, Hamad afichua siri ya Dr. Shein Zanzibar, azungumzia Tanzania ya viwanda, itikadi za vyama. Habari utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Serikali ibebeshwe lawama uhaba wa chakula, asema Zitto. Habari inapatikana ukurasa wa 2. RC Tabora aagiza kurejeshwa milioni 34 za TASAF. Habari utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Waziri wa JPM arejesha neema Katavi, agizo alilolitoa latekelezwa, anusuru uhai wa viboko. Habari inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. UVCCM wasema JPM amekonga nyoyo zuio la bei ya umeme. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Majira. Raia Mwema wao wanaandika wataka kumfanyia Sumaye kitu mbaya. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Raia Mwema. Vigogo kutwangana vilivyo, Kagasheki, Kitila Mkumbo, Mnyaa, Wasira watajwa, wamo pia Makongoro, Kimbisa, Tasilima, Mwinyi ni kuwania ubunge Afrika Mashariki. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Raia Mwema. Pia soma ujumbe wa Dr. Slaa kwa Rais Magufuli na Watanzania. Ujumbe huu umeandikwa katika ukurasa wa 14 wa gazeti la Raia Mwema. Uhuru wao ukurasa mbele wanaandika Majaliwa afuta posho zote da, Kinondoni yatumia shilingi bilioni 2 kwa posho na bites. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Wakati gazeti la Michezo Dimba wanaandika wamebana wameachia, Simba ya uwatena Zenji, Muzamili kama kawa, hasira za Yanga haijawahi tokea. Habari zote hizo zimeandikwa katika gazeti la michezo la Bingwa. Wakati kurasa za mwisho za magazeti haya ambazo ni hususan kwa ajili ya michezo na burudani, Uhuru wao wanasema Azam ya inyima usingizi Yanga, bao wampa 5 nape. Lwandamina amtosa Tambwe. Raia Mwema wao wanasema 2017 ndio hii, Azam mnaishi dunia ipi? Majira wao wanaandika Yanga hizi ni salamu kwenu, ni kauli ya Yanga. Yanga kaa mbali nao, ndivyo wanavyoandika Habari Leo. Wakati Jambo Leo katika ukurasa wao wa michezo wanaandika TFF kumlipa Mkwasa milioni 80 kwa mafungu. Na hivyo ndivyo navyohitimisha udondozi wa magazeti katika wasaa huu wa kwanza